Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 30 la kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 18 hadi ya 25 na Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 13 aya ya 18 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu? Umefanana na chachu aliyotwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachacha wote pia. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tuweze kutafakari pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyotoka kuyasikia hivi punde. Leo Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia mfano wa punje ya haradali na chachu. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie imani thabiti ya kuweza kuutambua ufalme wake unaojidhihirisha kwetu kwa kupitia imani thabiti. Mpendwa msikilizaji, mifano hii miwili ambayo tumepewa siku hii ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutufundisha juu ya ufalme wa Mungu unavyoingia miongoni mwetu taratibu kwa kulinganishwa na mbegu ya haradali. Mbegu hii ya haradali katika mazingira ya wakati huo, mazingira ya Kiyahudi, ilikuwa ikifahamika kama chembe ndogo sana, mara 9 ya mbegu nyingine zote ambazo tunazifahamu. Na hata ukuaji wake mbegu hii ya haradali ulikuwa ni wa taratibu sana, ulikuwa inakuwa kinyonge kulinganisha na mbegu za aina nyingine. Mpendwa, tuufananishe na nini ufalme wa Mungu? Aliuliza Bwana wetu Yesu Kristo katika mfano wa kwanza. Ufalme wa Mungu tuufananishe na imani ambayo kwetu sisi tumeipokea kwa njia ya uvuvio wa Roho Mtakatifu kupitia mitume ambao wao walituhubiria neno la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alianza kuipandikiza mbegu hii ndogo ya imani kwa kikundi kidogo cha wanaume 12 ambao hao ni mitume. Mbegu hiyo ilikuwa taratibu sana na kuja kuwa mti mkubwa ambao ndio kanisa. Na matunda ya mti huo yamefika sehemu nyingi mpaka nyumbani kwetu Tanzania. Mimi na wewe tunafaidi matunda ya mti huo ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuupanda. Bwana wetu Yesu Kristo yeye alifananisha ufalme wa Mungu na mbegu ya haradali, mbegu ambayo kwa asili yake ni ndogo mno kwa umbo na hata ukuaji wake ni wa taratibu sana. Hiyo ni ishara wazi kwetu kwamba imani inaingia kwa mtu kama kitu kidogo sana. Yawezekana kwa kumuona mtumishi wa Mungu au kwa kusikiliza mstari mmoja tu wa maandishi ya neno la Mungu. Lakini imani hiyo ikitunzwa vyema na kuwekewa mbolea ya sala na matumaini huweza kukua na mti wake unakuwa mkubwa ambao utaweza kuwategemeza hata viumbe wengine. Katika somo la Injili tumesikia kuwa baada ya mbegu hiyo kukua ikawa mti mkubwa, ndege wa angani wakakaa katika mti huo na kuweka viota vyao katika matawi yake. Hali kadhalika nasi tutakapoipalilia vema hii mbegu yetu ndogo ya imani iliyopandwa ndani yetu kwa njia ya ubatizo, tutaweza kuwa watu tegemeo katika kuwasaidia wengine katika kukuza imani yao. Hivyo ndugu yangu mpendwa msikilizaji, leo tumwombe Roho Mtakatifu atujalie uvumilivu wa kuweza kustahimili ari zote ambazo mbegu hii iliyopandwa ndani yetu inapitia katika kuikuza hii mbegu ya imani iliyomo ndani mwetu.
Mpendwa msikilizaji, mfano wa pili Yesu aliyoutoa siku hii ya leo ni mfano juu ya chachu ambayo mwanamke aliiweka katika unga na unga wote ukawa kama ile chachu. Wapendwa taifa la Mungu, naomba niwape mfano mmoja. Tunapoandaa maziwa ya mtindi, tunatumia kitu kinachoitwa chachu, ambayo chachu hiyo inayafanya maziwa yote yaweze kubadilika na kuwa kama chachu hiyo. Kwa maana ukitia hiyo chachu kwenye maziwa yataweza kuganda, yatafanana na hiyo chachu. Nini maana ya hii chachu? Chachu katika mfano huu tunaweza kusema ni ule uwezo wa kitu kuchochea mabadiliko kwa kitu kingine. Kazi ya chachu ni kugeuza kitu kingine kiweze kufanana nacho. Ikiwa chachu iliyomo ndani mwetu ambayo ni imani kwa Mwenyezi Mungu, basi tunatarajiwa imani hiyo iweze kuwabadilisha wale ambao tunaishi nao katika mazingira yetu ya kila siku. Chachu hii ya imani iweze kuwabadilisha wale ambao tunaishi nao, tunatembea nao. Iwe mama unaambukiza chachu hiyo kwa watoto, iwe mtoto unaambukiza chachu hiyo kwa marafiki zako, basi nao waweze kuambatana na chachu hiyo na wao kugeuka kuwa kama hiyo chachu. Kwa maana Waswahili wanasema ukikaa karibu na uwaridi basi nawe utanukia harufu ya uwaridi. Basi nasi kwa ile chachu ambayo Mwenyezi Mungu ameipanda ndani mwetu kwa njia ya ubatizo, basi leo tunao wajibu wa kuweza kuwaambukiza wengine na kuwabadilisha waweze kufanana nasi, kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo wapendwa wasikilizaji, leo tumwombe Mungu Roho Mtakatifu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria wa Rozari Takatifu atujalie uvumilivu wa kuitunza hii mbegu ya imani ambayo imepandwa ndani mwetu na Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo, na tuweze kuikuza basi ili iweze kuwafaidisha hata watu wengine kwa kivuli chake, na watu wengine waweze kupata makao katika miti hiyo, kama tulivyosikia katika somo la Injili, ndege wamepata makao katika mti ule wa haradali ambayo mbegu yake ilianza kinyonge sana. Hivyo hivyo hali kadhalika ufalme wa Mungu umeanza kwetu kwa namna hiyo hiyo ya kinyonge kama mbegu ya haradali, lakini mwishowe kama imepaliliwa vizuri unakuwa mkubwa. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu aifungue mioyo yetu ili iwe sehemu nzuri ya kuupanda utawala wake hapa duniani, nasi tuweze kukubali kuwa wajumbe wa utawala wa Yesu Kristo kwa maneno na matendo yetu. E Bwana Yesu Kristo, utawala wako ufike. Amina. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya siku hii ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno